Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya moja kati ya watu ambao wako karibu sana na lebo ya WCB, ambaye yeye ni moja kati ya mameneja wa lebo hiyo na pia vile vile ni meneja wa Diamond Platnumz. Hapa si mwingine namzungumzia Babu Tale. Tunafahamu kwamba Babu Tale bwana amekuwa karibu na lebo hiyo kwa muda mrefu sana, na pia vile vile yeye amekuwa ni moja kati ya mameneja wale wakubwa watatu ambao wanasimamia kazi zote za kimziki na biashara za Diamond Platnumz. Sasa hivi karibuni ni kwamba Babu Tale bwana alipata nafasi adhimu kabisa ya kuwa kiongozi wa kule Morogoro Kusini, ambapo alipata nafasi ya kuwa kama mbunge. Na tokea apate nafasi hiyo bwana Babu Tale amekuwa akifanya vitu ambavyo kiukweli vinaonyesha kabisa jinsi gani kiongozi anatakiwa awe bila ubaguzi, bila upendeleo wa lebo yake ya WCB. Amekuwa akiwa ana support wasanii wote wa Tanzania akiwa kama kiongozi wa nchi hii ya Tanzania. Sasa Babu Tale bwana ni kwamba kama unakumbuka vizuri, kulikuwa kuna tamasha la Nandy Festival. Babu Tale alishiriki vizuri sana, alimsaidia sana Nandy katika shughuli zake za hapa na pale, alimpromote na pia alizungumza mambo mengi sana mazuri kuhusiana na Nandy Festival. Lakini baada ya hapo ni kwamba pia akaamua tena hivi karibuni sasa amefanya interview, alikuwa katika moja kati ya event hapa Tanzania juzi kati tu, ambapo katika event hiyo bwana Babu Tale aliulizwa swali kuhusiana na show za Harmonize Konde Boy akiwa kule Marekani, na ukizingatia ni kwamba watu wamekuwa wakimsema vibaya hususan upande wa WCB, kuna wale baadhi ya wapambe wamekuwa wakimsema vibaya Harmonize kwa sababu shows za mwanzoni inasemekana kwamba hazikufana kama ilivyokuwa show hizi ambazo amezipiga huku mwishoni. Sasa Babu Tale yeye alijibu swali hilo vizuri sana na akamsifia sana Harmonize na kudai kwamba Harmonize bwana ni msanii ambaye anapambana sana. Anapambana sana na sio tu anapambana kwa ajili ya mziki wake au anapambana kwa ajili ya yeye mwenyewe kujiweka sawa katika swala zima la kiuchumi. Hapana, anapambania kuhakikisha kwamba anatangaza lugha ya Kiswahili. Sababu ya show za Harmonize kama zile za mwanzoni kuto kujaza ni kwa sababu ya lugha ya nyimbo ambazo anaimba ni kwamba zipo katika lugha ya Kiswahili, hivyo basi inasababisha mziki wake usipenye sana, ukawa na influence kubwa duniani. Tofauti kabisa akadai kwamba usimfananishe Harmonize na wasanii ambao wanaimba lugha za Kiingereza katika nyimbo zao, kwa sababu hapo ndipo tofauti ilipo, kwa sababu Harmonize yeye anaimba kwa Kiswahili tofauti sana na wasanii ambao wanaimba Kiingereza, kwa sababu Kiingereza imekuwa ni kama worldwide language. Ni kwamba ukiwa unaimba Kiingereza mziki wako kufika Marekani au nchi nyingine ambazo zinazungumza Kiingereza ni kiurahisi zaidi, na ukizingatia nchi ambazo zinazungumza Kiingereza ni nyingi tofauti na nchi ambazo zinazungumza Kiswahili. Kwa hiyo basi Babu Tale amesisitiza kwamba watu ambao wanamcompare Harmonize na wasanii wengine ambao wanaimba Kiingereza wanafanya kosa sana. Lakini tu sio hivyo, pia vile vile amempongeza sana Harmonize kwamba amekuwa ni msanii ambaye anatangaza au anapambania Kiswahili kiende duniani. So Babu Tale bwana amemwaga sifa nyingi sana na ameongea maneno mengi sana ya busara kuhusiana na hiyo issue. Nataka umsikilize kidogo ili ujue kwamba Babu Tale alizungumza nini na ni kitu gani, kwa sababu mimi nikileta update hapa nakuletea na ushahidi na kila kitu kinakupa kipo on the line hapa, nakupa madongo ambayo kweli yametokea. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, nataka umsikilize mwenyewe.
Ongea sana. Comment yako ni ipi kwa Harmonize na show yake?
Yaani ndo nasema ni kutokosa nidhamu tu. Mtu ametoka kwenye Swahili Nation anakwenda kupambana kukuza Kiswahili, au umekuja watu wachache kwenye event yake, wewe unamlalamikia, unakwenda kumcompete na wasanii ambao wanaongea Kizungu. Ni uzembe tu. Harmonize kama Harmonize anapambana, anapambana kukuza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo anayembeza hajui anachopitia Harmonize kwenye kupambana kukuza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo mimi namuona mzee.
Okay, tunaona Harmonize.
Yeah, so hayo yalikuwa ni maneno ambayo ameyasema yeye mwenyewe Babu Tale. Amedai kwamba mtu ambaye anambeza Harmonize basi ni mzembe, kwa sababu Harmonize kama yeye anapambana kukuza lugha ya Kiswahili na ni watu wamekosa nidhamu, na ndio maana wamekuwa wakimsema vibaya Harmonize kwa hicho kitu ambacho kilitokea mwanzoni mwa show zake kule Ohio. So watu wengi sana Wamemuunga mkono na comment nyingi sana zimekuwa positive, kwa sababu kuna baadhi ya page hapa zimepost hiyo issue wakaandika pale chini katika caption kwamba huyu baba anaongea point sana, mwambieni Baba Levo asiteseke sana, kama anataka na yeye aende tu huko Marekani. Kuna mtu hapa anaitwa Lisa Andrew amesema kwamba bwana Baba Levo akienda watu watashangaa kwanza, maana haimbi anafoka tu, mwisho wa siku atajikuta peke yake ukumbini. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Nohu Escobar amesema kwamba si leo tu, huyu ndio meneja mwenye maneno mazuri na mwenye stara. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Wachumba amesema kwamba huyu hapa amesema kwamba bwana, kama kiongozi lazima uongee point. Alafu akampigia makofi Babu Tale. Huyu hapa mwingine anaitwa Hamisa Samuel amesema kwamba bwana awe anaongea hivi hata akiwa pembeni ya kamera, amesema hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Chefo Cosmas 27 amesema kwamba mwambieni aje kula lunch, kaongea pointi sana. Kuna mtu mwingine anasema huyu mtu anaongea ukweli kabisa, mimi nimempenda sana. Huyu anaitwa Farisa Alwadhi. Kuna mtu mwingine anasema bwana Babu Tale ni mtu safi, huyo SNTZ. Kuna mtu akasema bwana huyu anajielewa, Chris Van Tano. Kuna mtu anasema huyu baba ana busara sana, huyo ni Bumi. Kuna mtu mwingine anaitwa Sikuzani Juma amesema kwamba bwana da, huyu baba Mungu ampe umri mrefu. Kuna mtu hapa anaitwa Agripina Chikewe amesema kwamba bwana, sasa swali hilo angeulizwa Baba Levo angejibu pumba tupu. Kuna mtu hapa anaitwa Rehe MA7_ amesema kwamba bwana baada ya kuwa mbunge, ameandika hivyo kwamba ni Babu Tale amekuwa akiongea pointi hivyo baada ya kuwa mbunge. Aha. So comment ni nyingi, nataka usikie baadhi ya comment nyingine. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa GS 885778 amesema kwamba bwana Baba Levo kweli ndio ana Baba Levo kweli ndio hajajisema, wewe ni kiherehere. Umemsikia maneno ya Babu Tale, ana hekima sana huyu kaka. Kuna mtu mwingine bwana Babu Tale yuko sawa, huyu anaitwa 7 Technician. Kuna mtu mwingine anaitwa Mohamed Salum 781 anasema bwana pongezi sana kwako kwa kuwaonyesha una support kila mtu. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Senene Watamu underscore amesema kwamba bwana na mzembe kweli, kozi wapo tofauti, Hamo kaonyesha uthubutu. Kuna mtu amesema bwana Babu Tale ndio bosi anayejielewa, Sallam SK ndio bosi boya kuliko wote Tanzania. Ya tunafahamu Salam bwana huaga ni mtu ambaye anaga kupindisha pindisha, yeye huaga anadondosha madongo mwanzo mwisho. Kwa hiyo amekuwa ni tofauti sana na upande huu hapa Babu Tale, yeye the way anavyo roll, the way anavyojibu maswali na vitu vingine kama hivyo. So hayo ndo mambo ambayo yametokea, hayo ndo maneno ya Babu Tale kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikihappen baada ya kuulizwa swali hilo. Je, na wewe pia unazungumzaje? Una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha basi unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.